Badilika Tanzania ya leo imejengwa imejengeka, pita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard geji karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Nasema jua lile literemke mama, nasema wapinzani watetereke sana eh. Jamani, jua lile literemke mama eh. Wabaki wapinzani watetereke sana eh. Wazee, watoto, wanawake hospitali bure,
Katika kujenga taifa katika masuala ya kwenye sekta ya elimu, kwa sababu leo tumeanzia na masuala ya kuweka sawa masuala ya usafi wa skuli kwa ajili ya kurekebisha mandhari mazuri ya watoto kusomea. Unaizungumziaje hii mwendelezo wa vijana kuingia katika harakati za jamii?
Katika vijana wangu naona wako makini sana katika kutetea chama chetu cha Mapinduzi, na popote pale kwa muda wote unapowahitaji wako tayari kwa ajili ya kuendeleza mambo ya kichama na kiserikali. Kwa hivyo vijana hawa wanatakiwa kupewa moyo na kupewa nguvu ili wawe na hamasa kubwa wazidi kufanya kila kinachotakiwa ni chama na serikali.
Asante sana ndugu Sheha. Lakini pia kama tunavyojua shule yetu ya Chanjaani kuna changamoto nyingi sana. Leo tumeanza na darasa kurekebisha, lakini kuna masuala ya vikalio kama madeski, lakini pia kuna mwendelezo wa madarasa mengine. Ikiwa kama shehia ya Chanjaani, unaweza ukatuambia vipi labda serikali imejipanga vipi kwa ajili ya kutatua zaidi changamoto ya shule hii?
Serikali imejipanga vizuri sana na iko mbioni kuleta kila kinachohitajika katika hii shule. Wameanza na marekebisho ya mahanga, kinachofuatia wataleta madeksi na kila kinachohusika katika shule yote serikali kitakamilisha, lakini ni taratibu tu, ni muda mdogo mdogo, kwa sababu haiwezi karekebisha kitu kwa pamoja kwa wakati mmoja, kutokana na taifa letu bado ni changa. Kwa hivyo wanajitahidi kufanya kwa wajibu kila kimoja na kitakamilika kwa muda uliopangwa.
Sasa pia ukiwa kama sheha wa shehia ya Chanjaani, unawaambiaje wananchi? Kwa sababu tumeona leo harakati za leo wengi wanakuja ni vijana. Kwa unatoa wito gani kwa wananchi wana shehia Chanjaani katika kufanya jitihada kuiendeleza hii sekta ya elimu katika shule yetu ya Chanjaani kwa wananchi?
Wananchi ninachowaahidi mimi, wawe na mwamko wa elimu, kwa sababu atakapokuwa na mwamko wa elimu, kila kitu takachokihitaji kwa niaba ya masuala ya elimu watakuwa wako mbele kufuatana na vijana kutengeneza tunachokihitaji. Lakini ukiangalia sana, bado hatujakuwa na mwamko wa wananchi wa Chanjaani wa elimu, bado tuko nyuma kielimu. Tunatakiwa tuwe mbele kielimu ili turekebishe mazingira ya elimu ya mazuri na yawe safi. Tunapowahitaji wazee na vijana washughulike, wafike kwenye kitengo tunachokihitaji kufanyia kazi, wasiwe nyuma. Ikawa kila kitu tunategemea vijana tu, wazee ikawa tuko nyuma. Tunatakiwa wazee tuwe mbele na vijana ndio watapata mwamko zaidi wa kutufuata sisi vijana, sisi wazee.
Asante sana, nikushukuru ndugu Sheha na asante sana kwa kuja. Asante sana na tunamshukuru Mungu kwanza kuamka katika harakati za leo za ujenzi wa taifa katika sekta ya elimu. Ikiwa ni diwani wa wadi ya Mabungu, unaizungumziaje shughuli ambayo imejiweka leo hapa katika masuala ya kuweka sawa madarasa katika sekta ya elimu?
Sawa. Mimi labda nizungumzie kwamba huu mradi tulionao hapa ni mradi wa mfuko wa jimbo wa mwakilishi ambao tumeamua kurekebisha madarasa ya sakafu tuweze kuziba na matundu yaliyomo bafuni, baadaye tuweke sawa na ule mtaro wa maji machafu ili maji yaweze kwenda bondeni kuepusha maradhi, ikiwa ni msimamo wa Mheshimiwa Rais kusema kwamba tuweze kuweka mazingira safi. Nadhani hili ndio lengo letu kubwa.
Okay, Mheshimiwa Diwani, umezungumzia kwamba huu ni mradi wa mfuko wa jimbo. Hivi unaweza ukatuambia kuna hatua gani katika ile fedha ya Uviko 19? Kuna kiwango chochote ambacho kimeelekezwa katika shule yetu ya Chanjaani ama kwenye sekta ya elimu kwa pamoja?
Kwa sasa kwenye skuli yetu ya Chanjaani hatujapata taarifa yoyote kwamba ile hela imesukumwa hapa, lakini kwenye sekta ya elimu iko hela ndefu ambayo imetumwa huko na ipo miradi mingi ambayo ipo katika sekta ya elimu inafanyiwa kazi kwa muda huu. Kutakuwa na shule nyingi ambazo zitatumika kwa ule mradi, kwa zile hela za Uviko 19.
Asante sana, na tunaona kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Bara wanajitahidi sana kwenye sekta ya elimu. Na unawaambia nini wananchi wa wadi yako katika sekta ya elimu? Kwa mfano leo tumekuja, tulitarajia tuwe na wananchi wa shehia na wadi nzima, lakini unakuta ni vijana wachache ambao wapo. Una wito gani kwa wananchi wa wadi yako kwa ajili ya sekta ya elimu?
Kwanza mimi nisifu serikali na Mheshimiwa Rais kwa ujumla kwamba wamekuta kwamba au wamegundua kwamba elimu ndio msingi wa kila kitu. Hichi ni kitu kizuri na Mungu awape nguvu waweze kusukuma nguvu zao zaidi kwenye elimu, kwa sababu bila elimu hakuna kitu ambacho kitakuwa kinasonga mbele. Lakini kwenye suala la ujaji wa hamasa, mimi ni wasifu vijana wa Chanjaani.
Tawi la Chanjaani au maskani yetu ya Chanjaani kwa kweli inajitolea kwenye mambo mengi, wanafanya vile inavyotakiwa, kwa sababu bila wao huu mradi ungeli sorota. Sisi tunahitaji tufanye kwa siku mbili ili kesho kutwa Jumatatu wanafunzi waweze kusoma. Sasa wazee wa Chanjaani wameonekana kudorora juu ya hili, lakini nitoe wito kwa wazee, vijana, walimu kwamba tujitokeze kwa wingi, kwa sababu muda bado upo, tuendeleze hii kazi yetu ili vijana wetu waweze kupata elimu.
Pia Mheshimiwa Diwani, niulize swali la mwisho.
Naam.
Shule yetu ya Chanjaani ina changamoto nyingi, ukitoa hii ya sakafu na madarasa, lakini pia kuna changamoto ndogo ndogo za kiskuli kama madawati, lakini masuala ya kiofisi. Kwa upande wa udiwani, lakini pia kwa upande wa serikali, unatuahidi nini wananchi wa shule ya Chanjaani kwa ajili ya kutatua zaidi changamoto ambazo zinatukumba katika skuli yetu?
Mimi nadhani huu ni mwanzo tu kuanzia kwa kutumia mfuko wa jimbo, lakini kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukabahatika katika kipindi chetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama viongozi, kwanza tukuahidini kwamba tuko pamoja na nyinyi na tutakuwa mstari wa mbele kuweza kusaidia kutatua hizi changamoto zilizopo, lakini pia tutakuwa mstari wa mbele kuweza, hili ndio ambalo tunakuahidini kwa sasa.
Basi tukushukuru sana Mheshimiwa Diwani na tutaendelea na ujenzi wa taifa inshallah. Asante sana kwa kuwa nasi.
Na mimi nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Wa alaikum salaam. Haya, tunamshukuru Mungu kwa hapa kwa siku ya leo na tuko na ujenzi wa taifa katika sehemu ya shule yetu ya Chanjaani, lakini ukiwa kama mwalimu, kuwa mwalimu wa shule yetu ya Chanjaani, unalizungumziaje zoezi la vijana leo katika shule yetu kwenye ujenzi wetu wa taifa, hasa kwenye sekta ya elimu, na ikiwa ni miongoni mwa mwendelezo, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo ambalo wanalipigania sana hili jambo la elimu. Unalizungumziaje swala la leo ukiwa kama ni mwalimu wa shule hii?
Asante sana. Niseme itakuwa ni ndugu mwandishi.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kufika tena katika siku ya leo hapa kwa shughuli ya ujenzi wa taifa hili. Na kama tunavyofahamu, elimu ndiyo chachu ya maendeleo ya taifa hili. Bila uwepo wa elimu, basi vichwa vinakuwa vibovu na hatakuwa hatuna taifa bora. Ili tuwe na taifa bora, basi tunahitajia kuwa na elimu bora zaidi. Mimi niseme kwamba kila kitu kinaenda kwa mujibu wa elimu, na kuwepo hapa kwenu nyinyi sisi leo ni changamoto moja kubwa kuweza kuitatua, kwa sababu ya kuweza kuwapa vijana wetu hatua moja mbele kuisogelea, kwa sababu tangu kutoka katika vumbi mpaka kufika hapa leo mkaona na mkajali ya kwamba kinachoendelea au kinachofanyika ni kitu kidogo kiko nyuma, na hatutaki tuwe nyuma, tunatakiwa tusogee mbele kwa hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba tunafurahi kushiriki kwenu katika ujenzi huu wa taifa, na kama viongozi wetu wanavyosema ulisimamia taifa na ilani ya Chama cha Mapinduzi wanasema maendeleo ni mbele kwanza.
Sasa.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba kufika kwenu na kuweza kuliendeleza hili, kuiondoa hii changamoto ya watoto wetu kuweza kukaa katika vumbi.
Sasa. Asante sana. Kingine tumeona ni kwamba katika shule yetu ya Chanjaani bado ina changamoto nyingi sana ukiangalia kwa haraka haraka, lakini pia ikiwa miundombinu ya maji. Kwa hiyo unatumia fursa hii kuongea labda na viongozi wetu wa kijimbo, kumaanisha mwakilishi, mbunge na diwani wetu leo tuko naye, lakini pia serikali kuu, kuisemea shule yetu ya Chanjaani, labda kuna changamoto nyingine gani ambayo shule hii inaikumba?
Asante sana ndugu mwandishi. Salamu zifike kote, kuanzia wa diwani, wa jimbo, mwakilishi, mbunge mpaka ngazi kuu ya serikali kuu ya taifa.
Ndio. Sasa.
Changamoto kubwa iliyopo, mabanda yetu mengi yako wazi, na yanapokuwa wazi, hii ni uharibifu toshi.
Naam.
Baada ya kupiga hatua moja mbele, basi tunarudi nyuma. Skuli yetu haina uzio, kila mmoja anafanya vile anavyotaka yeye, na laiti tunaiomba, tunaye so laiti tunaiomba sasa serikali kuanzia chini mpaka serikali kuu, hili swala hili walitazame kwa karibu sana, kwa sababu tukitoka hapa basi kuna siku za weekend ng'ombe wanafungwa katika maeneo haya.
Ndio.
Hii ni yote ni kutokana kwamba uzio skuli haina.
Skuli haina uzio.
Pia changamoto nyingine inatukabili, tuna madarasa, mabanda yanaonekana kama haya ni matatu, lakini madarasa ni haba na uwepo wa wanafunzi ni wengi. Tunaiomba tena serikali kuanzia diwani, mwakilishi, mbunge pamoja na serikali kuu Tizame kwa jicho la karibu, watuongezee mabanda huku, ili baada ya msingi hapa sasa na sekondari isome hapa hapa.
Sasa swali jingine ni kwamba tumeona leo ilikuwa ni activity ambayo imejumuisha kwenye masuala ya kufanya kuweka sawa darasa, lakini tumeona kwamba wazazi wa maeneo haya ama ya watoto ambao watoto wao wanasoma hapa, mwitikio wao ni mdogo. Kwa hiyo unawaambiaje wazazi ambao wana watoto wao hapa, lakini pia kwa wazazi ambao hawana watoto hapa, lakini kwa sababu ni shule ya shehia na lazima watakiwa ukitunze cha kwako, una wito gani kwa wanashehia, lakini kwa wanajamii kwa ujumla katika masuala mazima ya sekta ya elimu, hasa shule yetu ya Chanjaani?
Wito wangu kwa wanasheria na jamii na wazazi kwa ujumla, kwa wanafunzi wao wanaosoma hapa, na si wazazi tu, mpaka wadau wengine ambayo wanaitakia mema hii skuli ya Chanjaani, basi naomba na nawaomba, inapotokezea wito kama huu, tunaomba tushiriki sote kwa pamoja, kwa sababu hii faida si ya mtoto wako tu anayesoma katika skuli hii, bali ni faida itakuwa ni ya taifa kwa ujumla.
Sasa.
Kwa hiyo wito wangu ni kuwaomba, inapotokezea la kitaifa kama hili, tushirikiane sote, tuache itikadi zetu, tuje tulisimamie hili kwa faida ya maendeleo watoto wetu ya kesho na baadaye.
Swala la mwisho ni kama la uchokozi kidogo, kwa sababu tumeshazungumzia serikali kuu, lakini pia tushazungumzia masuala ya jimbo, lakini una salamu gani special kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa sababu kuna zile fedha za mgao wa COVID-19 na ukizingatia pia fedha zile zimeelekezwa pia kwenye sekta ya elimu.
Ndio,
Una salamu gani special kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutengwa labda kiwango fulani cha fedha kwa jicho la huruma ikaonekana shule ya Chanjaani?
asante ndugu mwandishi. Labda mimi niseme tu heshima kote kwa viongozi wetu wa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na kiongozi wetu mpendwa wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Salamu zangu kwake ama salamu zangu au zetu za shule hii ni ya kwamba kwa unaponiambia, unaponizungumzia ndugu mwandishi, ni kwamba kuna fedha imetengwa kwa ya COVID kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo na mimi namuomba au tunamuomba Mheshimiwa Rais, hii skuli ya Chanjaani aitizame kwa jicho la karibu, kwa sababu shida iliyojitokeza kama nishaeleza hapo mwanzo kwamba uzio hatuna, mabanda ni pungufu, watoto ni wengi. Kwa hiyo tunamuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitizame kwa karibu hili swala hili, ili tuje tupate hapa baada haya ya msingi atuongezee, tupate na sekondari hii hapa hapa, watoto wasitoke Kilimi Kilimahodi kuifuata skuli ya Shamiani ama Chanja Mjawiri. Tunamuomba Rais atuondolee hili na tutizame kwa jicho la karibu kutuongezea banda moja ama mabanda mengine zaidi ili kuweza kuisoma sekondari hapa hapa.
Sasa basi tukushukuru sana ndugu mwalimu, na asante sana kwa nasi, tunakutakia kila la heri katika masuala mazima ya ufundishaji na Mungu awe nasi inshallah. Asante sana.
Inshallah natakia kila la kheri na nyie kwa wenu ujio wenu hapa.
Ndio,
Inshallah kila takalotokezea la maendeleo tunaomba utufikie na tuwe pamoja, tutashirikiana katika kila.
tuko pamoja.
Ombaga made it.
Tembea wewe, tembea tukuone. Tembea tembea wewe, tembea kwa maringo.
Tembea tembea wewe, tembea tukuone.
Tembea tembea wewe.
Vijana mwaionaje safari? Vijana ongeza morali, siku inaondoka. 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 Ae ae
Vijana mwaionaje safari?
Vijana ongeza morali, siku inaondoka.
Chaka chaka hapo mama rudi mpaka tufike hapo.
Vijana ongeza morali, siku inaondoka. Vijana ongeza morali, tutafika.
Chaka chaka huo.
Mwendo, ai ai, mwendo, mwendo, ai ai, mwendo. Mwanangu anacheza kanini, na sisi tunacheza mama, na sote tunacheza mama, na wao wanacheza mama, diwani anacheza mama, na yeye anacheza mama, na sisi tunacheza mama, Chanjaani wanacheza mama, sote tunacheza mama, katibu anacheza mama, diwani anacheza.
Embe inakuwa ndo wao wanapata maji. Alafu wao inakuwa wanatafuta chakula mida ya usiku tu. Asubuhi wanakuja hapa kwa ajili ya kulala. Na wanaondoka yani kilomita 25 hivi kutafuta chakula, baadaye narudi hapa. Sasa kwa kwenda makani huko, kama ushawahi kwenda kwa makani makumbusho huko.
Ndio wale wamelala.
Kuna sehemu huko yani walikaa wazazi wetu wa zamani, lakini yako majumba huko, kuna misikiti, makumbusho huko. Wenyewe tu. Njia iko fresh. Sasa kuna mambo kibao, kuna msikiti.
Na ile bichi ya huku tayari ishaanza kufanya kazi.
Hasa bichi yafanya kazi na nazo. Wenyewe muda wote fresh. Hao wananyonyesha, wanazalia mdomoni hao hapo.
Wanazaa kwa mdomo.
Wanazalia mdomoni hao. Wanafanya sexual hao hapo. Na ukitaka tofautisha kati ya mwanamume na mwanamke inakuwa yani wakiruka mwanamume utamuona nini chake kile pale anacho, wakiruka hivi utawarusha utawaona, lakini mwanamke inakuwa humuoni. Alafu wapenda sana kuishi katika sehemu za juu kama hizo hapo, kwa sababu wapata urahisi vile katika kubweruka vile, yaani wakijiangusha tu hao, kwa sababu akishuka chini yao wakikaa hapo hawawezi kuruka hapo mpaka umsaidie, atatamba atatamba atatamba, baadaye atakaa hapo huyo atajiachilia. Sasa ndio wapenda sana kuishi kama kule. Na kwa historia hapa 1992 kwa Mr. Siwa hapa duniani walikuwa 100 tu, na hapa ndipo kuanzia hapa walikuwa Pemba nzima, Zanzibar nzima, maana Unguja hamna.
Eba nzima.
Kwa hiyo walikuwa 100 tu hapa. Sasa wakaishi mpaka yani sasa pana kama 50,000 kama hawapiti. Ukienda macho maana wapo zaidi ya wengi.
Kwa wale machomane wote kisha wote wa huku kwa.
Na kwa upande huu wa kaskazini, sehemu nyingine wanakopatikana ni wapi zaidi ya hapa?
Kaskazini
Eh,
Wete wapo bandarini pale.
bandarini. Okay.
Na hapo Kiuyu pana mwembe fulani hivi anakwenda hamia hapo.
Kusini ukiacha hapa na Machomani mkoani.
Mkoani hapo.
Lakini hao wote chanzo chao ni hapa, sio?
Chanzo chao ni hapa wote hapa. Hasa inakuwa kama mtu akaniuliza maswali nyinyi ulizeni mingi, mingi hasa niulizeni.
Wamelala.
Au siku inakuwa au mbawa zao hizo kile kipindi cha mvua kile wanatumia kwa ajili ya kujificha baridi yani.
Kichwa chini miguu juu.
Hasa kipindi cha joto inakuwa ukiona hivi ni kwa jipepea hivi, yani anajifanya kama ni feni kwa wao. Mbawa zao hapo.
Na kinyesha mvua na kwa hiyo kuganda kule juu.
Ikinyesha mvua ndo wanakaa vile vile, sema tu wanajificha kwa mabawa yao wakaa hivyo hao. Utaona kama ni tunda tu hivi, ukiona hivi juu utaona kama ili si tunda ili, kumbe ni popo.
Kiongozi, labda nikuulize kwa nini huu msitu hasa ukaitwa ni msitu wa Kidike?
Kwa sababu ni msitu wa Kidike hizo. Hilo ni jina ambalo kwa
Aidha ni historia, ni jina ambalo tangia zamani la kijiji, au umeitwa huu msitu wa Kidike kwa sababu ya historia hawa wadudu?
tangia zamani la kijiji hilo. La kijiji. La kijiji tu hilo zamani yani.
Ni jina la kijiji, lakini halihusiani kabisa na yani halina mahusiano makubwa na huu msitu, kwamba hili ni jina special limeitwa kwa ajili ya hawa wadudu kwa historia yake.
Jina la kijiji. Yani. Yani jina la kijiji automatic yani jina la kijiji.
Na miti inakuwa haikatwi, sio?
Miti inakuwa haikatwi, lakini sasa inakuwa yaanguka, lakini ikianguka huwa pa ya mwingine wanachipua pale pale, kitu unachipua.
Leta mingine.
Kwa msitu zima na kilomita ngapi kwa mfano?
Na mti huo unaitwa mgulele. Mgulele.
Mgulele ndio wanapenda sana popo kuishi Mgulele.
Msitu una kilomita ngapi kwa mfano wote?
Chache sana, moja pengine. Si mwingi, si mkubwa sana.
Ikiwa kama ni
Sema tu
Zinafika ekari 2.
msitu,
Naam.
Ekari 2 zinafika.
Zinaweza zikafika. Tutapita, tutazunguka zunguka.
ukiwa kama ni msitu wa kihistoria ambao unajulikana haswa ni msitu wa kihistoria, ni mazingira gani ambayo mnautengenezea kuutunza kutoka kwa watu wa nje ambao wanaishi katika kijiji ili usiweze kuharibika? Ni mazingira gani ambayo nyinyi kama mlikabidhiwa dhamana ya msitu wa kihistoria, kwa sababu huu bado upo katika historia yetu ya Zanzibar, ni mazingira gani ambayo mnatengenezea kuweza kuutunza?
Ndio. Yaani kwa sasa huo hautengenezei mazingira kwa sababu kwanza tunatumia kama ni mava kwanza msitu.
Watu wanazikana.
Tunazikana.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa hauwezi ukafanywa hivyo sana kutokana na kuna zile itikadi hapa nyumbani wakija wageni inakuwa wakija makaburi nini pengine anaweza kukojolea na si vizuri kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo inakuwa hatutengenezi hivyo mnavyofikiria kama tutengeneze usafi hivyo.
Namba zake sina.
So
Yani sijamaanisha kuwa na usafi, yani ni ulinzi gani unapatiwa kwamba ni msitu wa kihistoria, kwa sababu tunaona tayari wananchi wa kawaida wanaingia na kuvamia na kulima katika msitu wa kihistoria kama unavyoona hapa tayari wanaingia katika huu msitu.
Ili kwa ajili miti isikatwe ovyo.
Je, ni mazingira gani ya kiulinzi ambayo mnaotengenezea ili uweze kuendelea, vijukuu vyetu ambavyo vitakuja huko baadaye waje kuukuta kama ambavyo sisi tumeukuta?
Kifupi huu sasa haujatengeneza mazingira hayo hapo na tunaulinda sisi wenyewe binafsi tu ili watu wakija wasikate miti, lakini wakulima tu humu unaruhusika, lakini haturuhusu kukata miti wala haturuhusu kukata kuni, hiyo hairuhusu.
Kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wakaitwa ikawa ni popo wa Pemba tu?
Popo wa Kidiki, popo wa Pemba, kwa sababu kuna aina mbili za popo. Aina ya kwanza ipo Australia, kuna popo wakubwa sana. Alafu ndo kuna aina hii hapa ambao kwa ni wa size tu, ndio wapo hapa.
Wanaitwaje hao?
Hawa wazungu wanaoita flying fox.
Australia.
Australia ndo Australia bat, lakini wazungu wanaita flying fox kwa sababu wana uso kama jibwa.
Wana jina la
Fox ni jibwa. Kwa hiyo wazungu wanaita flying fox, sisi tunaita popo. Vile vile tunawaita popo wa maembe kwa sababu napenda sana kula maembe kuliko lolote.
Unajua Hawa popo wanakuwa wanapatikana sehemu chache sana, hata katika hichi kisiwa chetu cha Pemba. Na kila kitu ambacho kinakuwa katika hali kama hii, kivutio cha watalii huwa kinatarajiwa kuingiza kipato katika serikali.
Ndio.
Sasa je, nyinyi mna malengo gani ya kuweza kuwafanya hao wadudu kuingiza kipato kwenu na serikali?
Hapa kwanza msitu haupo sana kutokana ndo ikifika kipindi popo inakuwa wanajisapia wenyewe. Kwa hiyo serikali wenyewe wao hawana ile sijui waitwe power kama hivi, wala hawajichukui mapato yoyote hapa serikali. Wao wameweka tu kama ni SMZ wajinufaisha na kijiji kama si hapo, sababu ndo inakuwa hapa ni kwa kipindi fulani, unaweza kuja leo nitumie, kesho kaja siku mimi. Pia naye maliza skuli hapa anaonekana na idea inakuwa anakaa hapa, baadaye atafuta maisha mengine.
Ina maana wasema kwamba kama vile serikali bado hawajaupa nguvu msitu.
Tangia kipindi cha mwanzo.
Na kwa wenzetu kitu kama hichi inakuwa ni kitu ambacho kinatia pato.
Tungeomba tutoe wito kwa serikali.
Kwa hiyo sijui hapa Mheshimiwa Mbunge utatusaidiaje katika na diwani katika hili ili kuhakikisha msitu unabaki katika mazingira yake na watu wakija waje kuona.
Kwa mfano wewe umepewa nafasi ya kuongea hapa katika vyombo vya habari, utoe wito kwa serikali juu ya huu mradi wenu, unaiambia nini serikali?
Hii kwanza itabidi mimi nikae na hao wakubwa leo nikabidhi hapa. Kuona kwanza haya ni hapa. Sasa sijajua taratibu inakuwa ni vipi. Sababu hapa na kuele tunawezekana sio wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo labda nikae na viongozi pale wanaambia wanipange kama hivi na hivi, ndio nitaweza kuongea lolote.
Serikali lakini unautambua msitu.
Sababu sijakuja ambiwa nakaa hapa na
Sawa. Wewe ni miongoni mwa warithi wa hii kazi, unasema kwamba kunakuwa na watu tofauti tofauti ambao wanakuwa na idea ya lugha ya Kiingereza wanapita katika sehemu kama hii.
Ndio.
Ina maana kuna faida fulani ambayo inapatikana kupitia kwenu.
Ndio, inapatikana.
Mpaka sasa hivi kuna faida gani ambayo imepatikana katika kijiji chenu kupitia hii?
Faida inapatikana kutokana tukijenga misikiti hapa, pakija michango ya nasari ile pale, inakuwa wachukua hela hapa, wanatafuta mie pesa wazipeleka ukubwani, na tukichukua hapa Kusaidiana misikiti, vyuoni, nursery school zile pale inakuwa zinapata faida. Hata hapa wenyewe tukiona tatizo nini tuna fresh.
Kidogo kidogo mimi nataka nitoe idea. Mimi naenda kutembelea pale Machomani. Kama ulivyosema, popo nakuwa anapenda sana kula maembe na kula makungu hayo, shanifahamu.
Ndio.
Ili kutoa wazo langu au natoa kama wazo langu, muonaje mkapanda miembe na mikungu ili kuwahifadhi wao popo wasiondoke kama msitu, alafu msitu unaofanya ni
Hiyo ni wazo zuri.
Unajitegemea kutafuta kula kwa wadudu wenyewe, yani bila kutoka mbali kwenda mbali, kwa sababu tunajua kwamba hao wadudu watu wanawatumia kwa chakula pia,
tutataka wabakie hapa hapa.
Ndio,
ingawa inawezekana si halali kuwatumia katika namna hiyo, lakini sasa ili tuweze kuwatunza na kubakia hapa, inawezaje kwamba tukiwatengenezea mazingira ya kupata chakula hapa hapa, kama alivyosema kiongozi kwamba tungewatengenezea nini miti ambayo kwamba wao wenyewe binafsi wanaweza kuvuna kula yao hapa hapa pasina kuondoka, wataweza kuzaliana zaidi na kuwa wingi katika msitu.
ndio. Ndio. Hiyo kweli, lakini kuna kitu kimoja inakuwa hawawezi hata kama kuna vyakula vya aina gani ndani ya msitu hawezi kulala mle. Wana lazima ile watembee. Hiyo kwa sababu humu inakuwa kipindi cha maembe humu inakuwa hatuoni, tunaona sehemu nyingine huko maembe tunaona yamo kibao humu humu, lakini wao washazoea ile kuruka kutembea.
Ndio kama mimi ninavyoelewa kwa pale Machomani inakuwa wanaishi kwenye miembe pale, pale.
Miembe.
Kwa hiyo wanapata kama ulivyosema, usiku wanapata vyakula vyao, mchana wanalala mule mule bila kuondoka. Na imani kama tutapanda miembe hapa ambayo kama miembe borbo nini, shanifahamu, na imani hawataondoka wale popo na watabakia hapa, na itakuwa ni hifadhi kubwa au ni hazina kubwa kwa sie Pemba na msitu wetu hapa, kwa sababu ni kitu cha kipekee ambacho hakipo chochote kama ulivyosema ni Australia tu na Pemba hapa ndio kilipo hiki kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hebu tujengeni nani ya kuhifadhi ya wadudu wetu ili iwe ni kama utalii wa ndani na kujivunia pesa kwa ujumla, na serikali wawe.
Ndio.
Mimi nahisi kama alivyosema kiongozi, utoe wito kwa serikali ili ujue njia gani za kutumia ili tuimarishe msitu, alafu wapopo wasiondoke, kwa sababu ndo kama alivyosema hawaji serikali hawatilii nguvu kutokana na ikifika kipindi wanaondoka, lakini kama tutapanda hivyo vyanzo ambavyo wanalalia au wanapata, na imani watabakia.
Wazo zuri hilo. Ndio.
Pana mkungu mmoja kama ulivyoona wamo, kwa sababu wapata chakula.
Mimi naomba niulize swali la mwisho kwa mwalimu. Unajua wadudu mara nyingi popo huwa hawapendi disturbance. Wakifanyiwa disturbance tu wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kuna kipindi ukija hapo utawakuta wako wengi wengi.
Ndio.
Umetoa elimu gani kwa wanakijiji, wakati wanakijiji wengine huwa wanatumia hao kama ni chakula kwa ajili ya kula? Mmetoa elimu gani hata kuwafanya wanakijiji wakawa hawasumbui hao wadudu, ikawa wako hapa mpaka wanaondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kwingine?
Elimu hapa kwa ufupi haitolewi, lakini watu ndo wanajua tu kama si ruhusa kuwakera yani au kuwawinda. Zamani hapo yani nilipokuwa mdogo hata mimi kulikuwa kuna mti fulani unaitwa msoo, kama mnaujua msoo. Una miba miba kibao. Sasa huo msoo ulikuwa tukiutumia kuna mwembe fulani hapo, kwa sababu ilikuwa inatengeneza mpaka miembeni kwa moto.
Unakuwa chini chini.
Sasa inakuwa tu utege ule pale, inakuwa akija wanasa wanachukua hapo. Lakini zamani sana serikali ndio ikatoa tamko kama si ruhusa hawa wadudu kuja mpaka yani mpaka zamani sana.
Basi na sisi kama vijana tutoe wito wetu kwa serikali. Unasema kiongozi, sisi tunaomba tutoe wito wetu kwa serikali
Ndio.
Hakuna shida, hamna shida.
na vile vile kutengenezea mazingira ya kiulinzi na kiusalama zaidi. Wito wetu kwetu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ni huu.
No, unaitwa mbungo huu. Mbungo jina lake ni mbungo. Rubber band.
Raba gani?
Sasa huu inakuwa huu Inakuwa ni njia moja kwa moja mpaka juu ya mti kule, yaani mwisho wa mti huko.
Unapanda hivi.
Unapanda au ehe.
Waweza?
Au nikuonyeshe?
Naweza kupanda? Naomba nipande mimi.
Waweza? Rafiki yangu kuteleza.
Naomba mniache tafadhali.
Kadula viatu vibia.
Taratibu lakini.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Naonyesha mfano jinsi mibungo inavyopandwa.
Kipindi kile unatoroka shule
Naonyesha vijana wangu ni jinsi gani wanatakiwa wawe makakamavu.
unaenda kipindi kile unatoroka shule unaenda kuchuma mabungo.
Naomba
Dula mnasema
Bunge wote hai hai hai, kamati kuu hai hai hai, wajumbe wa neki hai hai hai, wenye viti wa mitaa hai hai, wenye viti wa vitongoji hai hai, mabalozi hai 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 hai, CCM hai hai hai, wanachama hai hai hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa. Waka mama, inapendeza sana Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Nasema jua lile literemke mama, nasema wapinzani watetereke sana eh.
Yeah, we're so very interested to be here today, and we're so very comfortable. Today we want to show you something that you have never seen before. We are at Kidike right now.
Namo natokea katika grupu la hamasa Sheia Chanjaani juu pale Mkwajuni. Leo katika siku ambayo nashukuru sana viongozi wetu wametuandalia tours ambayo ni mzuri sana. Tuko hapa katika msitu wa Kidike ambapo ni msitu ambao wa asili popo wanazaliwa hapa, na tunashukuru tumepata story nzuri ya kuhusiana hapa kwamba ndo tunaambiwa kwamba popo wote wapo popo wawili tu, popo wa design mbili, ambapo popo wa design moja anapatikana kule Australia na design nyingine ya pili alikuwa anapatikana hapa Pemba tu, ambapo alikuwa anapatikana katika hii sehemu yetu wa msitu huu wa Kidike tu, ambao sasa popo hao baadaye wametawanyika, na popo ambao wanapatikana hapa tunaambiwa anaitwa fox bird, si ndivyo? Serikali kwamba huu msitu ni sehemu ambayo serikali inawezekana ikaanzisha vizuri na ikapatikana mapato mengi makubwa tu, kwa sababu una mazingira mazuri, una maeneo mazuri. Kwa hivyo tuendelee kushauri rais, pia tumshauri waziri wetu wa utalii Mheshimiwa Lela, ili aje hapa angalie mazingira yalipo hapa. Ni sehemu moja ambayo tukitumia vizuri tunaweza kupata manufaa makubwa baadaye. Mimi niseme asante sana.
Kuna hali mbili pale, yani hali ya kwanza ni rahisi kukimbia, yani kubweruka. Hali ya pili yani wakitafuta lile tunda kila linakuwa ni rahisi.
Wanapata kukamata na kula.
Inakuwa ndio.